Mwingine mmoja umepatikana katika eneo la Mlango Kubwa hapa jijini Nairobi na kufikisha idadi ya waliofariki kutokana na mkasa wa moto eneo hilo kuwa watu watatu.
Na haya yanajiri huku shirika la Msalaba Mwekundu lililofika kuangazia hali ya waathiriwa likithibitisha kuwa nyumba 600 ziliteketea.
Hassan Mugambi na taarifa kamili.
Siku moja baada ya moto mkubwa kuzuka katika eneo la kwa Mutisya huko Mlango Kubwa mtaani Mathare, kaunti ya Nairobi, leo ilikuwa ni zamu yao kuanza shughuli za ujenzi. Gonga gonga za nyundo zikatawala anga huku wakazi wakijaribu kuezeka mabati makuukuu. Baadhi ya waathiriwa walilazimika kulala kwenye hema hili na wengine katika kanisa lililoko karibu na eneo lao.
Sasa wale walibakia, wale wakupata nafasi wakabidi walale huku nje. Sasa tungeomba tu kama kuna usaidizi gava inaweza tupea, tunge appreciate.
Wengi hata chakula yenye tunakuja kupewa hapa hatuwezi kupata kitu ya kukula. Juu hata hatuna baka mastofu hata safuria ya kupiga.
Please, well wishers, tunawahitaji sana hasa wakati huu tunaelekea kufungua shule. Watoto ndio hawa, school uniform, vitabu vimechomeka.
Mwili wa mtu mwingine mmoja ulipatikana katika mabaki ya nyumba huku shirika la Msalaba Mwekundu likianzisha kambi ya ushauri na saha.
We have identified the immediate humanitarian needs as food and shelter. We have a few people that are vulnerable population that have been affected. So we have the elderly, we have the children, we even have persons living with disability. So to us, those are very critical population that we really need to support. But we are still mobilizing resources as a society to see what intervention we can be able to give.
Moto huo ulioanza katika eneo hili Ijumaa usiku wa manane uliteketeza nyumba zaidi ya 600. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.